Do not turn your face against us, my God. Have mercy on us, Jehovah, and we fall under your shadow, under your protection. We surround ourselves with the blood of Jesus, Jehovah, and we know that you will get us through whatever we are going through. We thank you, Jesus. We honor you in the mighty name of Jesus. We pray and believe this morning. Amen and amen and amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ni wakati mzuri wa kutafakari neno la Mungu na kuweza kwenda mbele ya Mungu, kwa sababu ni wakati mwema ambapo kila wakati Bwana anatukumbusha juu ya mapenzi yake. Kwa hivyo wapenzi, siku ya leo ni siku ambayo tutaangalia neno la Mungu ambalo Bwana amenipa wakati huu. Sikuwa nimetafakari kuja kuhubiri, lakini kwa yote nilitaka kusikiza, lakini Bwana amenipa neno hapa ambalo tutalimega pamoja naye Bwana wetu atusaidie. Kichwa chake ni kwamba zitafakarini njia zenu, na tutasoma neno katika kitabu cha Haggai. Haggai 1 kuanzia mstari wa kwanza hapo. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabel mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Haggai nabii. Bwana wa majeshi akasema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Haggai likasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Kwa hivyo tuangalie mstari wa 12. Ndipo Zerubabel mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Bwana Mungu wao na maneno ya Haggai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Haggai mkuu wa mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabel mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Najua Baba linaenda kutujenga na kukaa katika ukamilifu wako, e Bwana, ili likaweza kutusimamisha katika huduma, nasi tukatenda mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Hilo ndilo neno ambalo Mungu amenipa wakati huu. Na ilitokea ya kwamba katika nchi ya Israeli hakukuwa na mtu aliyekuwa amesalia, bali viwete waliobaki na maskini waliokuwa hawajiwezi na watu ambao walikuwa wakongwe ambao hawangetumika kwa hali yoyote katika ufalme wa ambao ulikuwa umeanzishwa na yule ambaye alilipiga taifa la Mungu nyakati ule. Kwa hivyo ambaye aliitwa Nebukadnezar. Na ilitokea ya kwamba wakati Nebukadnezar alipoondoka, kulikuwa na ufalme huu wa Dario ambao ulikuja, na ilikuwa ni wakati ambapo hekalu ya Bwana ilikuwa imeharibiwa kabisa katika Yerusalemu, na hakukuwa na chochote ambacho kilionyesha ibada ya Mungu ingeweza kuendelea, na ilikuwa imepita miaka zaidi ya 50 na ibada ilikuwa imekwisha kabisa katika nchi ya Israeli, kwa sababu watu wote walikuwa wametumwa uhamishoni kule katika nchi ya Mesopotamia ama Babylon. Kwa hivyo hakukuwa na chochote.
Wapenzi, nataka kuambia ya kwamba ilifika wakati Mungu akakumbusha watu wake ya kwamba ni vizuri kulijenga nyumba la Bwana. Na watu walikuwa wamefika katika starehe zao, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanakaa nyumba ambazo zilikuwa zimerembeshwa vizuri, walikuwa hawana jambo lolote ambalo wangeweza kulifanya katika nyumba ya Mungu kwa sababu walihusika na mambo yao wenyewe. Walitafuta mali, wakajenga manyumba, wakakaa katika hali nzuri, wakala vizuri, wakawa wanaendelea katika mambo yaliyohitajika kwa sababu ya mwili kwa wakati ule. Lakini wapenzi, ilifika wakati Mungu aliangalia na akaona ya kwamba nyumba yake inatakiwa kuweza kutengezwa vizuri na kujengwa upya. Na ndipo alipomtokea, alipomuinua mtumishi wake Haggai ambaye ni nabii, aliamuka wakiwa katika nchi ile, na walipokuja katika nchi hii ya Yuda, kukawa na huyu ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa anaongoza katika nchi hii ya Yuda ambaye aliitwa Zerubabel. Na kwa hivyo huyu mtumishi wa Bwana wakiwa na Yoshua walitokewa na Haggai, kwa sababu Haggai ndiye aliyetumwa na Mungu, akaenda akawaongelesha. Nakumbuka watu hawa wawili, palikuwa na huyu ambaye Zerubabel alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali, alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni wa uzao wa kifalme, na kwa hivyo yeye alikuwa na uweza. Na vile vile huyu Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kuhani, na ilikuwa yeye vile vile angesimama katika madhabahu na kutoa dhabihu zote zilivyotakikana. Kwa hivyo nataka kuambia nini? Nawaambia ya kwamba nyumba ya Mungu huwa na watu wawili, mtu ambaye atatoa ile tunaita provision ambaye ni Zerubabel, na mtu ambaye atatoa vision ambaye ni Yoshua. Yaani sasa mimi mchungaji ninakuwa na maono vision, lakini nyinyi washiriki mnakuwa na provision, yaani mnatoa mali zenu kuitengeza nyumba ya Mungu. Na wakati nyumba ya Mungu imeachiliwa, wakati watu hawajali, kwa sasa hatutakiwi kujenga, lakini tuna jukumu la kulipa rent ya nyumba ile ambayo tunatumia. Lakini nimeona ajabu sana tangu niende Kenya, sijaona mtu yeyote ametuma kitu chochote katika ministry kwa sababu ya kazi hii. Kila kitu ni kimya, hakuna kitu kinaendelea. Lakini vile vile unaona watu wa Mungu wanatarajia ile nyumba tutarudi, na ni kweli nina imani kubwa ya kwamba wakati ambapo hii COVID itatulia, tutarudi katika nyumba ile tuabudu. Lakini mjue ya kwamba tuna mzigo, lakini kwa imani niliyo naye hatutatoka katika nyumba ile kabla Mungu hajatuonyesha mahali tutakapokwenda. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, ni juu yenu turudi. Bwana akanena na Haggai alipoongea na Zerubabel wakiwa na Yoshua, na akasema, katika starehe mnazokaa, katika mambo mlio nayo, mtafakari mambo yenu, muangalie mambo yenu, ni Mungu kwanza ama ni nyinyi wenyewe? Kwa hivyo wapenzi, walipoambiwa hivyo, Zerubabel wakiwa na Yoshua waliwaambia watu waondoke, wakaenda msituni na kukata miti na kuja kuanza kutenda na kufanya kazi ya Mungu, kuijenga hekalu. Sisi wakati huu hatukati miti, sisi wakati huu hatutaenda kuchimba mawe, sisi wakati huu hatutafuta sementi, lakini kitu tunachofanya kwa pesa ambazo Mungu ametupa, tutalipa ile rent ambayo inatakiwa mahali pale ili tuweze kuendelea. Na walipotenda mambo hayo, Mungu aliweza kufurahi nao, aliweza kusimama pamoja nao. Wapenzi, nawaambia ya kwamba ndipo Zerubabel aliposikia mambo hayo, kwa sababu Mungu alikuwa ameleta hukumu ambayo ilikuwa ni mbaya sana, hukumu ambayo ilikuwa inaenda kuhukumu watu wa Mungu kwa sababu ya kutotenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo mnaona ya kwamba mmependa bengu. Haleluya! Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kwa hivyo wapenzi, mambo haya ili tusimame vizuri, tuweze kupokea baraka za utajiri, ni lazima tutende kazi ya Mungu. Kwa hivyo katika vipawa ambavyo Mungu amempa kanisa wa Rehoboth, Utajiri ametupea, nguvu za Roho Mtakatifu ametupea, lakini mtu anaweza kukashifu mwenyewe, anaweza kuzikataa mwenyewe kwa matendo yake mwenyewe, kwa sababu kila kitu kina gharama yake. Na mimi nawafunza neno kama lilivyo. Hakuna kitu, hakuna baraka, hakuna ukuu katika Mungu ambao hauna gharama. Ni lazima tupitie gharama ile, ili hata Mungu mwenyewe alipita gharama ili sisi tukombolewe, ili tuokoke, ili tuingie katika ufalme. Aligharamia kumtoa mwana wake wa pekee aje aweze kusulubiwa ili sisi tupatikane. Hata wakati Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 15 alipotaka kubarikiwa na kuinuliwa ili mgharimu, na akatoa mbele ya Bwana, akakaa mchana mzima akitenda kazi, akizuia tai wasiweze kula ile dhabihu aliyotoa, mpaka Mungu alipoipokea naye akabarikiwa. Haleluya! Kwa hivyo nasi tunaenda kubarikiwa kwa sababu njia yetu ni rahisi kuliko ilivyokuwa ya Ibrahimu. Anasema hata tukipata mishahara, kama hatujafanya kazi yake, tunaiweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Wapenzi, naomba Mungu tusiweze kukaa katika hiyo mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba ya Mungu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Wakati tunatoa pesa zetu, wakati tunatoa sehemu ya mishahara yetu na kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, Mungu anafurahi kwa sababu anatukuzwa ndani yetu, naye baraka zake zinashuka, zinakuja kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo wapenzi, ni muhimu sana tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tusitarajie tu kuwa tunahubiriwa na hilo neno halifanyi kazi ndani yetu, kwa sababu Mungu akanena na mtumishi wake Yakobo, akamwambia Yakobo 1 mstari wa 22, ati msiwe tu watu wa kulisikia neno, lakini muwe watu wa kutenda neno, kama vile ambavyo Bwana amesema tuweze kufanya hivyo. Ninajua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni muhimu na ni mufti katika maisha yetu. Wakati tutajua ya kwamba tusiwe watu wa kushindana, tusiwe watu wa kupigana na Mungu, tusiwe watu wa kupinga neno la Mungu, hivyo baraka zetu zitashuka nasi tutainuliwa kiwango kile Mungu anachotaka. Kwa hivyo wapenzi, angalia hawa watu walikuwa na mali. Zerubabel alikuwa ni mtu ambaye alichaguliwa kama jumbe katika Yuda, kwa hivyo alikuwa na mali. Kwa hivyo naye Yoshua alikuwa ni mteule wa Mungu aliyeteuliwa, lakini waliposikia neno la nabii Hagai waliondoka mara moja na kuacha mambo yao na wakaanza kutenda mambo ya Mungu. Na Biblia inatuambia ya kwamba hata watu waliokuwa pamoja nao waliondoka wote pamoja, wakaenda kukata miti kule milimani, wakaanza kumjengea Mungu hekalu yake. Tunajua ilichukua miaka 13 na iliweza kukamilika. Tunajua wengi walikuja na kuipinga, lakini hawakufaulu kwa sababu neno la Mungu ni kweli na amina. Kwa hivyo wapenzi, haijalishi watu gani wanapinga kazi tunayofanya katika Allentown, haijalishi ni nani wamesimama kinyume naye, haijalishi wanaongea nini, lakini nawaambia leo katika jina la Yesu, tumechukua mbinu mpya, tumechukua mbinu mpya. Kuanzia sasa ufalme wa Mungu unasimama, nguvu zote zitakazopigana, kwa sababu tunaenda mlimani kukata miti, kumjengea Mungu upya, kuitengeneza hekalu yake kuanzia rohoni zetu hata nje, watu wataona uwepo wa Mungu na nguvu zake. Kwa hivyo wapenzi, simameni imara wakati huu. Ni wakati wa kusimamisha neno la Mungu, ni wakati wa kuhubiri neno la Mungu, ni wakati wa kuambia watu ya kwamba kuna Mungu. Ni wakati ambao tunatakiwa kusimama imara, ni wakati ambao tunatakiwa tusiweze kutikisikwa na kitu chochote, tusimame imara. Sisi tunafunza injili, injili ambayo ni kamili, injili ya ulimwengu huu na injili ya kufika mbinguni. Hatudanganyi mtu kwa neno lolote, lakini neno kama lilivyo ndivyo tunalivyo liandaa katika madhabahu matakatifu. Kwa hivyo wapenzi, tuinuke juu, tuinuke tufanye kazi ya Mungu, tuweze kufanya kazi katika uwepo wake, naye anasema ya kwamba atainuliwa, ataweza kupata sifa katika kazi tunazofanya.
Ndipo Zerubabel aliposikia unabii huo wakiwa na Yoshua mwana ya Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hao mabaki ya watu, wakaitii sauti ya Bwana. Haleluya, wakaitii.
Amen.
Kwa hivyo wapenzi, wewe pamoja na mimi, kwa sababu nyinyi ndio provision, nyinyi ndio ambao mnaitwa Zerubabel, nyinyi ndio mna mali mifuko yenu. Hata dada yetu amewakumbusha ati hamwezi kupea mzigo pasta, ni nyinyi mtasimama na mali zenu tujenge nyumba ya Mungu, na mimi nikae katika madhabahu nisimame imara.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, nisimame imara, kazi ya Mungu isimame.
Amen.
Tutajifunga, tutaomba, tutakaa mlimani, tutaleta miti na nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Hakuna kanisa litakalosimama Allentown na Lehigh na Pennsylvania ijapokuwa Rehoboth Harvest Ministry.
Amen.
Haleluya, hilo ndilo kanisa litasimama.
Hallelujah.
Mwisho wa maneno, makanisa yote ambayo njia za Mungu yataondoka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa
Amen, mchungaji.
Mm.
sababu mtendakazi ambaye ni yule wa uharibifu alikuja kuharibu kazi ya Mungu, lakini leo Bwana ameniambia kanisa lake litasimama.
Amina. Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi wanasema nini, haijalishi wanaongea nini, lakini nakuambia ya kwamba tukipanda mlimani, Mungu atasimama pamoja nasi na kazi yake itasimama.
Amina.
Haleluya! Kwa hivyo huyu Zerubabel wakiwa pamoja na Yoshua mtumishi wa Bwana na mabaki ya watu waliobaki Rehobothi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Mabaki waliobaki Rehobothi wakapanda mlimani, wakakata miti, wakakuja kumjengea Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo msimame imara.
Amen. Bwana asifiwe.
Kwa sababu gani? Walitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii kama Bwana Mungu wao alivyomtuma.
Mhm.
Nao watu wakaogopa mbele ya Mungu. Watu wataogopa wakiwa mbele ya Mungu, wataona mabadiliko.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Nao watakimbia, watakuja nyumba ya Mungu, na Mungu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Mungu ana huruma nyingi, atawahurumia wote watakaokuja, kwa sababu Bwana alisema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 10:16 kuna wengi walio katika ambao ni wa nyumba hii, na iko wengine wako nje.
Amen. Mm.
Kwa wote wataletwa pamoja, nao watakaa chini ya mchungaji mmoja. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, kazi ya Mungu inaenda kutendwa kwa njia ya kipekee, inaenda kusimama, inaenda kudhibitika ya kwamba Mungu ndiye alitumana katika kijiji hicho.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hivyo wapenzi,
Hallelujah.
msiogope chochote, kwa sababu kama si Mungu hatungekuwa siku ya leo. Kama si Mungu hatungesimama mpaka leo, kwa sababu yule mwovu alitaka tuishe, lakini hatutakufa.
Hallelujah. Ha.
Siku baada ya siku tunaongezeka nguvu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo wapenzi, ninyi mliobaki Rehobothi, mkiwa na mchungaji wenu na mali mlio naye, tunasimamisha huduma ya Mungu kwa njia ya kipekee, huduma ya Mungu ya miujiza, na watu wataponywa, watu watainuliwa.
Amen. Glory. Mm. Glory.
Hata wakati tulipokuja hapa, watu wamekuwa wakiponywa, wakiondolewa katika uharibifu, wakisimama, wakipewa makaratasi, kwa sababu ni Mungu.
Hallelujah. Amen.
Lakini nawaambia siku ya leo, tunachukua mbinu mpya, tunapanda mlimani, tunaenda mlimani sasa kuchukua miti mpya.
Mm. Mm. Amen.
Tumekuja na miti mpya, sasa tunaenda kujenga ukuta wa ajabu katika Rehoboth, ya kwamba neno tutakalonena litakuwa hai na litakuwa amen.
Glory. Yeah. Yes.
Wengi wataponywa, mtanunua manyumba, mtajenga maploti, Mungu wenu amekuwa hai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni hai, na kwa hivyo hata watoto wetu watabarikiwa, watoto wenu watainuliwa kiwango kipya, na hamutakufa kwa COVID inayotangazwa kila siku.
Hallelujah. Hallelujah.
Mmelindwa na mumesimama chini ya altar ya Mungu iliyo na nguvu.
Hallelujah.
Kati Zerubabel walipotembea wakiwa na Yoshua na kusimama na kumsikiza Hagai, mambo yalibadilika na watu waliobakia, kazi ya Mungu ilianza kutendeka.
Yeah.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana kwa katika ujumbe akasema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Mungu atakubali, atasema yuko pamoja nasi, atasimama nasi, kwa sababu nasi Tunatenda kazi yake. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabel mwana wa Shealtieli, liwali wa mji wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana na wa majeshi Mungu wao katika siku za 24 ya mwezi. Haleluya! Wakati tumeamka sasa, tumechukua muundo mpya, tumechukua njia mpya. Bwana anasema wakati tutamwamini, wakati tutasimama na yeye, wakati tutatenda neno lake, ndipo mtakapojua ya kwamba Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu. Nasi sasa tukiwa pamoja na Mungu wetu aliyetuita, tunaenda kutenda kazi, tunaenda kumuinua Bwana, tunaenda kumuinua tukisema ya kwamba yeye ni Bwana, naye anasema ya kwamba atatukuzwa katika kazi tunayofanya, atainuliwa katika kazi tunayofanya. Wapenzi, simameni imara. Wapenzi, msiogope. Wapenzi, msiogope lolote, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kanisa kusimama imara, ni wakati wa kanisa kutangaza Mungu wao, ni wakati wa kanisa kudhihirisha kwamba kuna Mungu. Nao watu wa mataifa, watu wasioamini, watu ambao wanasimama kwa mambo yao binafsi, wataona ya kwamba kweli kuna Mungu, na yule tunayeabudu, Mungu tunayesimama naye, Mungu ambaye tunamuita kila siku, Mungu wetu anaenda kudhihirika. Nyinyi mtakuwa wabarikiwa kuanzia leo na kuendelea. Hakuna kitu kitakachowashinda. Maisha yenu yatakuwa matamu, maisha yenu mtakuwa na mali, maisha yenu mtainuliwa kiwango kipya, na kila mmoja atatamani kuwa pamoja nanyi. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, simameni imara, jengeni nyumba ya Bwana, tendeni mapenzi ya Mungu, mtii amri zake, mumpende Yesu aliyewaokoa, msimame imara katika ulimwengu wa maombi, muweze kuzivunja ngome zote za yule mwovu shetani na mipangilio yake mibaya, muiondoe katika umakinishi wa maisha yenu. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, ni wakati mzuri tuweze kuomba sasa, tuweze kusimama mbele ya Bwana, sababu Bwana ametukumbusha ati tutafakari njia zetu wakati huu, tujue ni nini tunachotenda, tujue ni vipi tunavyosimama na Mungu wetu, tujue ya kwamba upendo wa Mungu ni upendo ambao ni wa kudumu nasi daima. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, inua mikono yako mahali ulipo, wacha tumuombe Mungu wetu siku ya leo, wacha tusimame na baba yetu siku ya leo, wacha wema wake ututoshe, wacha imani yake isimame ndani yetu, wacha mapenzi yake ya kipekee aliyotupenda nayo tangu mwanzo iwe ndani ya kila mmoja wetu. Ni asante Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tuko mbele zako siku ya leo, tunatangaza ya kwamba wewe ni Bwana. Tunasimama siku ya leo kama Zerubabel wakiwa pamoja na Yoshua, ya kwamba Baba, tutaliinua neno lako, tutalifunza neno lako, tutatenda mapenzi yako, tutajenga upya nyumba yako kuanzia katika roho zetu, ee Bwana, hata mahali tunapoishi Mungu wetu, tutasimama tukidhihirisha uwepo wako ee Bwana na nguvu zako Mungu aishie. Baba, ni asante kwa sababu ya wapenzi hawa, jinsi unavyowapenda ee Bwana, umewadumisha katika imani Mungu wetu, umewabariki katika boma zao, umewatendea miujiza Jehova, hata wakati hatukuwepo Baba, wewe ulikuwa pamoja nao, kwa sababu haukuwaacha mayatima, umekuwa pamoja nao na uliwapa roho wa kudumu nao daima milele. Ni asante Baba, naomba uwabarikie, naomba Baba uhuishe roho zao ziwe na nguvu maradufu, ee Bwana, waweze kuendelea katika safari hii Jehova, mpaka wakati utakapofunuliwa. Ni asante Baba na kushukuru. Waondolee magonjwa Mungu wetu, wakinge na maovu haya ya COVID, wakinge na mambo yote yanaweza kuja katika maisha yao kinyume chako, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba siku ya leo ya kwamba umetenda mambo makuu katika roho za wapenzi hawa, umewainua mara tena Jehova. Naomba uwatoe katika uharibifu wale wanapitia hali ngumu, wale Baba wanaona kama haupo. Kuanzia leo Baba, wanakuona ukiwa upo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba amani yako e Bwana ikawa katika kila mmoja wao e Bwana, wakazidi kukupenda zaidi, kwa sababu wewe ni Mungu. Ni asante Baba, wabariki waendapo na warejeapo katika makao yao e Bwana, wakiwa makazini wakinge, na hatari zote, e Bwana. Naomba Baba uwafungulie milango ya baraka, e Bwana. Mali zote ni zako Jehova, kila kitu ni chako. Wewe unaitwa Jehova Jire, wewe ndio unaweza toa providence. Vile vile wewe Bwana ndiye Jehova Shalom ambaye ni Mungu wa amani. Baba, ninakushukuru kwa sababu umewatendea hivyo. Naomba uwabariki wapenzi wa Rehoboth wote walio hapo wakati huu na walio manyumbani mwao, walio kazini, ee Bwana. Baba, wote nawaombea amani yako, ee Bwana. Mahali pote tumekanyaga kwa sababu ya Rehoboth Baba kuinuliwa katika Afrika na kwinginepo. Baba, tunaomba wote wabariki katika jina la Yesu. Asante kwa unabii wako tulioupokea kutoka Afrika ya kwamba kanisa linaenda kupanuliwa, kanisa linaenda kusimama, kanisa linaenda kutangaza injili katika mataifa mengine. Baba, tumelipokea hilo katika Rehoboth, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante, wabariki wapenzi hawa, wainue tena Jehova, wajaze na roho wa furaha ndani yao, wawe wanafurahi kila siku katika Bwana. Baba, nimeomba na hayo nikijua hata siku zimekaribia. Baba, turudi kwenye hekalu yetu pale Allentown Jehova, na injili iendelee. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Semeni amen.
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 Mungu awabariki sana, azidi kuwainua, awatendee mema, baraka zake ziandamane pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen na amen. Asante sana
Amen.
Barikiwe sana.
mchungaji.
Amen.
Barikiwa.
We receive every word. We receive every word in Jesus' name.
Amen. We receive it in
Amen.
Amen.
Jesus' name.
Amen.
Amen. Asante sana.
Asante. Thank you for that powerful word, Pastor. Thank you for that new anointing, and thank you to remind us that the church of God will remain.
Thank you so much.
Sometimes when we look, we can doubt.
Yes.
When we look at the situation, we doubt. But this morning, the Lord has reminded us that His church will remain strong, and we receive that in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Thank you, thank you, thank you, and we bless you, God.
Yes. Hallelujah.
We thank you, Jesus.
Amen.
Thank you.
Yes.
Bwana asifiwe na inuliwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
All right, tutaonana basi Wednesday, Bible study on Wednesday, the same life, 7 p.m.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Mungu awabariki, wiki njema.
Hallelujah. Amen. Barikiwe sana.
Barikiwa mchungaji. Barikiwa.
Amen.